Ili wa kwanza kupokea taarifa zetu, tunakuomba subscribe, usisahau pia kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Jana ilitrend video ya King wa Bongo Flava Alikiba akiwa na mashabiki akiwa na celebrate zile tuzo za TMA, lakini yalikuwepo mambo mbalimbali ambayo yaliendelea. Sasa tumekutana na moja kati ya watu ambao walionekana kuwa na Alikiba kwenye video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na tukaona bora tupige naye story mbili tatu. Ilikuwaje hadi wao kama shabiki wakazama kwenye kabati la tuzo za mfalme, wakapiga picha, wakachukua video? Ni kipi ambacho waliongea na mfalme wa Bongo Flava? Kwa hiyo ninachokuomba tu kaa na sisi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na ikiwa bado hujanifollow kupitia Instagram unaweza kunifollow, naitwa Nondo Official, lakini unaweza kutufollow pia kama Mino TV ili tuhabarishane habari mbalimbali za mastaa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo utamfahamu kwa majina, na baada ya kujitambulisha kwa majina tutaongea mengi about zile video ambazo uliziona. I think ni jana nilikuwekea video ikiwaonesha mashabiki wapo na Alikiba wanapiga picha, na moja kati ya face ambazo zilionekana kwenye ile video ni jamaa ambayo unamuona hapa. Hii labda ungewaangalia vizuri wakuone tena kama walivyokuona. Yeah. Sasa kwanza ajitambulishe kwa majina yake, alafu baada ya majina tutaendelea na mambo mengine. Yo, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Kama kawa kabisa.
Hivi mwanangu.
Afya iko poa mwanangu.
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Labda wangetaka kukufahamu kwa majina kwa mara nyingine, japokuwa sio mgeni sana kwenye vioo vya Mino TV.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Rahim Kasim, lakini jina famous sana ni yale majina tunajua social network hizi. Kwa hiyo wengi wananiita Himu, unaweza kuniita Him for sure, mpaka Facebook ndo majina yangu hayo hayo.
Hivi jina la Him for Sure lilikuja vipi?
Him for sure imekuja kama nickname kwa sababu mimi toka nasoma skuli nilikuwa naitwa Himu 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 Himu. Sasa ile Himu nikaona mimi ngoja niongeze for sure, ina maana ikawa Him for sure.
Sasa Him for Sure kwa tafsiri yake inakuwaje?
Yani for sure sisi watu wa Kiba ni tunaifanya kama ndo real, yani mtu akiwa for real for sure, mtu wa uhakika, Himu wa ukweli.
Kwa hiyo inakuwa Him wa ukweli. Okay. Him ipo video ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ikikuonyesha wewe uko na King. Na mlikuwa yani mlionekana mko happy, na kipindi una shoot video mlikuwa na tuzo nini. Kwanza mlienda kwa hali kwa kuwa mlikuwa mashabiki wengi, mlienda kwa hali, kulikuwepo shughuli gani pale?
Bwana, siku ile ilikuwa iftari, yale alikuwa anafutulisha. Si unajua sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hali alitoa kama ratiba tu baadhi ya watu, bwana mimi nitafutulisha. Si unajua pale huwezi kusema utafutulisha watu wote, watu wanaokuwa na yani useme ambao watakuwa na muda wanajiongeza pale. Kwa hiyo ndo kama hivyo, si tumeenda pale kulikuwa kuna kisomo fulani. Kwa hiyo tumepigwa dua pale, tumepiga dua. So mashabiki wa Kiba tu, yani ndugu, watu majirani na nini. Kwa hiyo tulikuwa watu wengi hasa. Kwa hiyo tumepiga pale dua, tumemaliza dua, ndo baada ya dua si unajua tushafutari nini, tumeswali, tumemaliza. Kwa hiyo lazima kuwepo na happy na nini, kubadilishana story hapa na pale, kusalimiana na hali wengine. Hata mimi mwenyewe binafsi sio kwamba niko mbali naye, ndipo karibu, lakini unaweza kukuta unapita miezi mitatu minne hamjaonana. Kwa hiyo ukionana naye mtu ushamisiana kama hivyo, lazima story ziwe nyingi na nini. Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo yani.
Kwa mashabiki walipata time ya kuongea na Ali na kusalimiana naye na mambo kadha wa kadha, na hata ndugu pia.
Wote tulikuwa tulipiga story, ndugu, mashabiki ndo walikuwa wengi. Wengine kama hivyo alitaka kujua labda kwa sababu unajua tuzo za TMA zile zili trend sana, hali alichukua tuzo 5, unajua unakumbuka. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na hamasa hasa ya kujua zile tuzo vipi, labda zipo ama sio kweli, si unajua zile. Kwa hiyo tunafanya vipi ili tuzipate zile tuzo, au kama inawezekana tupate hata picha. Kwa hiyo watu wakawa na hamu hasa ya kutaka kupiga nazo picha zile tuzo. Kwa hiyo hali mwenyewe alikuwepo ndani pale, tukaenda tukapiga naye story, vipi tuzo, sisi tunajua mtu kwa sababu yeye alipo hali bahati nzuri tuzo aziweka, yani hekalu ile ambapo tuzo ndo zimekaa, so mbali na tuseme home kwake, yani na tuseme na room kwake, au naweza nikasema juu kule gorofani kwake. Kwa hiyo tuzo zilikuwa pale pale, na maana mtu ukija tu unaziona. Sasa swala la kupiga picha ina maana hilo mpaka mwenyewe anaruhusu mkubwa mwenyewe, bwana tuzo zenu hizi hapo, nyinyi ndio mmefanya kazi mpaka tuzo mmepata. Kwa hiyo ruksa, kila mtu anao uhuru wa kupiga nazo picha. Ndio watu wakapiga picha. Walikuwa sio mimi tu, walikuwepo watu wengi, kwa sababu nakumbuka washikaji zangu ambao nawajua wengi sana wamepiga piga picha. Sasa inawezekana labda wakati wa kuangalia matukio labda mitandaoni na nini, labda yangu ilikuwa imeride, yani imesambaa sana. Kwa hiyo inakuwa Mtu akikamata ile Losambando inaonekana kama labda tulikuwepo ni wao, lakini tulikuwepo ni wengi sana, tuliochukua video ni wengi sana, na tuliofutari tulikuwepo wengi hasa sisi mama fanzi, ndugu na nini, kila kitu kilikuwa fresh.
Alivyowaruhusu nyie kupiga picha, nadhani ulisema kwa mlipiga story, aliongea na mashabiki. Kuna neno gani ambalo Alikiba aliongea kuhusu tuzo za TMA?
Of course kwanza Ali, mimi nakumbuka ile tunapiga picha, yani anadai yani ndo mara ya kwanza yeye kupiga na zile picha, yani in short alikuwa hajapiga nazo picha, ila tuzo zilikuwepo, amezipokea kwa mikono yake miwili na amekubali. Unajua unakumbuka alitoa pongezi kwa mafanzi wake mtandaoni huko. Kwa hiyo kwa siku ile yani kama naye alikuwa surprised, japo anazo zipo ndani, lakini kama yani ameona kapata hamasa baada ya mashabiki kufika, kwa hiyo naye akawa kidogo ana hamu hasa.
Alipata hamasa fulani hivi baada ya mashabiki kufika.
Kwa hiyo ndo siku ile naye kapiga na hizo picha na nini, ndio hivyo tulienjoy kwa kweli.
Lakini kwenye zile picha pia wewe hukuishia kupiga picha na tuzo za TMA pekee. Kuna video ambayo nilikuona pia uko na tuzo za MTV. Vipi Ali kidogo hakukwambia cha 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 kwa unajua tena nani international zaidi?
Hamna, ujue ni kama hivyo tushazoeana na hali na nini, kwa hiyo ilikuwa easy tu. Kikubwa mtu unakuwa unazingatia, so sababu ile unajua tuzo unaweza ukashika labda bahati mbaya mara imedondoka chini na nini, lakini ilikuwa fresh. Kwa kikubwa si fans, mtu una enjoy, ujue vitu kama wewe mwenyewe unakumbuka 2016 tulikuwa hatulali, tunapiga kazi asubuhi mpaka jioni. Wizkid kachukua ile tuzo, sisi wenyewe tumeandaa program mpaka Wizkid kakubali kwamba Bongo kweli haiwezi, kwa sababu ya sisi mafans tulikuwa tunamgombania hali ile tuzo tuipate. Kwa hiyo kama mimi kupiga nayo picha au kuvimba nayo, kuchukua video kawaida tu, kwa sababu nimefanyia kazi kile kitu na yeye mwenyewe hali anajua. Kwa hiyo ilikuwa fresh tu. Mimi sikuona kama ilikuwa kuna labda ugumu au wale anaweza kaona ha, mbona upige na hiyo picha au na nini? Yani tuzo yote pale hasa kwenye ile hekalu ya tuzo zake ulikuwa una uhuru wa kupiga na tuzo yoyote, uchukue video, upige picha vyovyote, ilikuwa fresh.
Kwa haraka haraka wewe unavyoona ni kwamba ile jana yawezekana ni first wangapi walipiga picha ambao mlikuwemo mle ndani?
Of course walikuwa wengi, siwezi nikawahesabu, lakini walikuwa wengi. Baadhi na wajua washikaji zangu na nini, alikuwepo akina Shishi Boy wale, alikuwepo Alichama mwenyewe, wakina Abu, yani walikuwepo watu kibao, mafanzi kama ndo usiseme, yani watu wamechukua video, baadhi nawajua, wengine siwajui. Nahisi kama ukifuatilia fuatilia sana kwenye social network utakuwa umeona, ukifuatilia sana sana fans wa Ali lazima utazikuta video nyingi zimesambaa.
Tukiachana na issue ya kuzungumzia tuzo, baada ya shabiki mlivyopata time ya kuzungumza na Ali, aliwadokeza chochote baada ya yani kuhusu baada ya mfungo kutakuwepo nini ambacho mtegemee kutoka kwake?
Tuliongea lakini sio sana, kwa sababu unajua sasa hii Ali akiwa amefunga mambo ya muziki kidogo inakuwa pembeni. Kwa hiyo yani alitugusia tu baadhi ya vitu na nini, alafu unajua vitu vingine kama tunaongea na yeye alafu yeye katupa sisi fans na maji ataka mambo yawe public. Kwa hiyo so kila kitu naweza nikaongea bwana ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini kwa kugusia tu, yani kwa kuibia ibia kidogo, mambo ni mazuri na tuna albamu nyingine. Kwa kila kitu kitaenda vizuri. Ngoja tumalize mwezi mtukufu, na inshallah tukishamaliza mwezi mtukufu baada ya Eid kila kitu kitakuwa vizuri. Tulimuuliza, lakini unajua we kama unafahamu Tommy yule so Muislamu, Tommy Mkristo. Kwa hiyo kama Tommy Mkristo ina maana kwa upande wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unakuwa haumuhusu sana yeye. Kwa sasa kama mwezi unakuwa haumuhusu sana, it means yeye ni yuko free kufanya kazi.
Yuko free kufanya kazi.
Ina maana kama ni video, kama ni audio, yani ni muda wa analilizi tu. Kwa hiyo kwa upande wake kwa sasa hivi Tommy ni muda wake, kwa sababu baada ya Ramadhani nahisi kuna Keituga, Abdu mwenyewe ana video, mambo kibao yanafuata mazuri. Ali mwenyewe anakuja na vitu vyake. Kwa hiyo kwa sasa hivi acha Tommy aenjoy na yeye.
Hivi kwenye ile iftar kaka, shemeji mlimuona pale?
Shemeji kwa mimi kusema ukweli sijamuona, lakini nahisi alikuwepo, kwa sababu huwezi kusema hujamuona hafu au hajaja wakati una uhakika, lakini inawezekana alikuwepo kwa sababu watu walikuwa wengi pale, alafu huwezi kujua huyu yupo au hayupo, huwezi kujua kwa sababu kuna watu wengine ambao unawajua, siwezi nikasema niliwaona au sijawaona, lakini nahisi walikuwepo kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Kiukweli mimi nilifurahi kwa sababu ni familia au ni relationship ambayo mimi mpaka kesho naiwishi iendelee kuwepo. Namkubali Ali, kwa hiyo kama namkubali Ali lazima nimkubali mke wake, lazima nikubali familia. Wale familia yetu lazima tuwapende, tupendane. Kiukweli nilifurahi sana kuona Ali anamuishi mkewe na mkewe naye anareply kwamba fresh amemkubali na nini, safi.
Himu, wewe ulikuwa unaiendesha brand fulani hivi ya mauzo ya t-shirt za Alikiba. Nyuma ya pazia kwenye hii issue ya t-shirt, Ali ndo waga na kuwekea mkono ama vipi?
Kwa kifupi bwana, mimi ni graphics designer, yani mambo ya graphics, labda branding, printing hizi, screen printing, kama mtu ana logo labda kudesign na nini, mimi ndo issue yangu muhimu kwa sababu nina ofisi pia ambayo nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ina maana kama mtu kitu ni chako unafanya, ukiangalia kwamba bwana mimi na mtu wangu hali na msupport na nini, kwa hiyo kumbe naweza nikatumia hata hali mwenyewe kujibrand na mimi nikafanya nikapata riziki. Si unajua mambo ya riziki. Kwa hiyo nilijiongeza kama hivyo, logo mwenyewe unajua sijaanza leo mambo ya kudesign logo za hali na nini, nimetengeza kitambo. Ali mwenyewe nishakaa nimeongea naye, hakuwahi kunimind kwa lolote kwa sababu anajua mimi fans wake na tumetoka mbali na yeye. Kwa hiyo ilikuwa easy kwangu kubrand na kufanya biashara kama hivyo. Nashukuru Mungu, Ali ni mtu fulani ambaye mimi hajawahi kuniwekea nongo au na nini, yani tunapiga story vizuri, ananishauri kama mdogo wangu, mdogo wake, mdogo wangu bwana hivi, hapa fanya hivi, kama nimekosea ananiambia hapa fanya hivi. Yani tunaishi vizuri mimi na Ali, hamna shida yoyote, tunaenda vizuri.
K-Tuga na Abdukiba walikuwepo wote?
Wote walikuwepo, alikuwepo K-Tuga, alikuwepo Tommy Flavour mwenyewe. Tommy nahisi sijamuona, lakini nahisi alikuwepo. Pale sijamuona Tommy, ila Abdu alikuwepo, K-Tuga alikuwepo, alikuwepo shemeji yetu Abdi Banda. Alikuwepo watu wengi hasa pale, siwezi nikasema wengi wote niliwaona, lakini wengi walikuwepo. Niliowaona ni hao baadhi.
Kwa upande wa Ali alisema mambo ni mazuri baada ya Ramadhani. Kwa upande wa K-Tuga na Abdu alisemaje?
Na Abdu ndo mambo mazuri zaidi kwa sababu Abdu ana video, anatatoa video kama mbili na nini. Kuna K-Tuga naye ana ngoma. Kwa hiyo wote mambo ni mazuri, tusubirie tu mwezi mtukufu kishaisha, hapo mambo yatakuwa mazuri zaidi ya haya tuliyoyazoea.
Ili wa kwanza kupokea taarifa zetu, tunakuomba subscribe, usisahau pia kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.